Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, siku nyingine tunakutana katika kipindi hiki cha Afri Chef, kipindi kwa ajili ya kufunzana mambo mbalimbali kuhusiana na mapishi. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosa, niko na mpishi wangu kama kawaida, Brother Siraj, mpishi wa kimataifa, mpishi ambaye amepikia watu wengi maarufu hapa nchini Tanzania. Brother, karibu sana, na kama kawaida yetu leo tunaenda kupika pishi lingine.
Asante sana.
Chochote ambacho kinafanyika hapa sisi tunahesabu kama ni pishi, si ndivyo?
Kabisa.
Basi awali ya yote mwambie mtazamaji ambaye anatazama Africa TV hivi sasa, leo tunaenda kuandaa kitu gani, kabla baadaye tutaenda kuangalia vitu gani ambavyo vinahitajika katika pishi hili la leo.
Naam, leo nimeandalia pishi lakini ambayo sitoweza kupika kwenda kwenye jiko.
Ndio maana nikasema chochote ambacho tunakifanya hapa sisi tunakihesabu kama ni pishi, iwe juisi iwe nini, kwa sababu ni kipindi cha mapishi na vitu vyote hivi vinafanyika jikoni, sisi tunahesabu kama mapishi vile.
Pishi. Na leo nitaenda kuwatengenezea saladi kwa jina la wenzetu ama kachumbari.
Kachumbari kwa Kiswahili.
Sasa mimi leo nitatengenezea sio ile kachumbari tuliozoea ya nyanya na kitunguu.
Yes. Naam.
Leo nina vitu vingi nitatumia kidogo baadhi, lakini kama ukipata tu nyanya na kitunguu kama ya kawaida nyumbani nayo ni kachumbari. Na saladi inasaidia sana.
Aha.
Kabla ya kuanza kula unatakiwa uanze kula saladi ili upate ile appetite ya kula msosi mzuri zaidi.
Aha. Mtazamaji, ndio maana mimi nasema katika kipindi hiki si tu kwamba tunapika, bali tunapika chakula kilichokuwa bora na kitamu. Kama katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunazingatia pia afya yako na mwili wako uweze kujengeka vizuri sana sana sana. Ndio maana brother hapa amesema hii saladi si ile saladi ambayo imezoeleka kikawaida. Leo tutaenda kuangalia saladi ambayo ina vikorombwezo ndani yake vingi na inapendeza sana na itakuwa na ladha nzuri pale utakapoila.
Naam. Kama kawaida yetu hapa nina tango, nimechagua tango zuri kidogo.
Naam.
Hapa nina pilipili mboga, hapa nina kitunguu, hapa nina nyanya au fresh tomato hizi, hapa nina lettuce.
Yes. Yeah. Yes.
Sasa hili lettuce kwa sisi Waswahili tunaweza tukaita tu kabichi.
Kabichi.
Linafanana na kabichi lakini sio kabichi. Hii inaitwa lettuce.
Aha. Lettuce. Kwa hiyo mtu anaweza pia akaweka kabichi.
Ukiweka kabichi sasa lazima kidogo utalikaanga au utalisugua, wenyewe wanasema kulisugua na chumvi kidogo.
Aha. Yes.
Kwa hiyo hapa nina ndimu, hapa nina chumvi, hapa nina pilipili manga.
Aha.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo hatua inayofuata utaosha matunda yako vizuri kabisa.
Yes.
Kama kawaida utaosha nyanya, utaosha karoti, utaosha tango, utaosha pilipili hoho na lettuce utaliosha vizuri, kisha utaanza kwenye hatua inayofuata ni kukata.
Naam.
Kwenye ukataji kila mtu atachagua staili yake ya kukata.
Ehe.
Ukiamua kukata ndefu ndefu ni sawa na ufundi wake, lakini ukiamua kukata vipande vidogo vidogo ni sawa.
Kila mtu na ufundi wake. Yes. Okay.
Kwa hiyo sasa mimi leo nitakata vipande vidogo vidogo, sitokata ile kama tuliozoea.
Okay.
Na si lazima uweke nyingi kutokana na wingi wa saladi yako unayotumia.
Yes, na kile ambacho naenda kutumia na familia ya ukubwa gani?
Kwa hiyo mimi leo nitakata staili kama hii, nitatoa tu mbegu hapa. Kwa hiyo nitakata staili hiyo, kisha nitakata sasa hivyo vipande vidogo vya size.
Okay. Ah.
Kisha nitaweka kwenye sahani yangu hapa.
Kwa hiyo hapa lazima zile mbegu ama matunda zetu zitoe.
Sisi tunapendelea kutoa, lakini mwingine kama anazipendelea mbegu anaweza asitoe pia.
Ah.
Kwa hiyo nikishamaliza nitachukua nyingine, nategemea na wingi wa saladi unaohitaji.
Yeah.
Kwa hiyo nayo nitatoa mbegu, sitoweka,
Mm.
na nitakata hivyo hivyo. Nitachukua kitunguu nacho pia nitakata vipande vidogo vidogo. Nitachukua nyanya, nayo mtu anayependa atatoa mbegu, asiyependa mbegu anaweza akaiacha.
Yeah. Yeah, okay.
Sema hili natakiwa kidogo kabla kulikata utaliosha vizuri kwenye maji kama nilivyoosha mimi, alafu kisha ndo utaweka huko.
Naam. Yes. Usafi unazingatiwa hapa. Okay.
Kwa hiyo mimi kwa salad size ninayoitaka hapa inanitosha.
Ni hii hapa. Aha.
Kwa sasa tutaenda hatua nyingine inayofuata ili tukamilishe salad yetu.
Yes. Tukamilishe kabisa.
Kwa sasa hatua inayofuata nitachukua bakuli yangu hapa na nitachukua hizi ndimu nilizoonyesha, nitakamua nipate maji yake haya.
Mm. Yes.
Sasa baada ya kupata maji ya ndimu, hatua inayofuata nitachukua sasa saladi yangu ili nipate kuimalizia hapa.
Yes. Yes.
Sasa hatua inayofuata baada ya kupata maji yangu ya ndimu, nitachukua chumvi, nitaweka kiasi, na pilipili manga nitaweka kiasi kwenye ndimu yangu, nitakoroga vizuri kabisa.
Yeah.
Sasa hapa kama ukipata mafuta, kuna mafuta wanaita olive oil au yale mafuta sijui ya mzaituni, nao ukipata yale unaweza ukachanganya.
Yeah. Yeah. Ukaongeza huo.
Ukachanganya kwa pamoja ili uweze kulia salad.
Yeah.
Kwa hatua inayofuata sasa nitachukua salad yangu nitaichanganya vizuri.
Yes. Okay.
Nichanganye mradi yote ionekane imechanganyika vizuri.
Pamoja. Yeah.
Mtazamaji wa Africa TV, tupo katika kipindi cha Afri Chef, kipindi ambacho kinakujia kila siku ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunajuzana kupeana maufundi kuhusiana na kupika vyakula vya aina mbalimbali. Leo tuko tunaandaa saladi. Chochote ambacho tunakiandaa hapa sisi tunasema ni pishi. Ndio maana leo tunasema pishi letu ni la salad. Niko na mpishi wa kimataifa Brother Siraji hapa, tukiangalia na tukikufunza vitu hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kuandaa mapishi yaliyokuwa bora ndani ya kipindi hiki na cha mwezi wa Ramadhani.
Naweza nikachanganya tu.
Baada ya hapo tunachanganya vizuri. Okay. Yes.
Sasa baada ya kuchanganya vizuri, sasa saladi hapa iko tayari kwa ajili ya matumizi ya kuliwa. Kwa sasa hatua ya kumalizia, utachukua mchanganyiko wako hapa, utamwagia kwa juu.
Aha. Yes. Aha.
Baada ya kuona inatosheleza, sasa hapa saladi yetu iko tayari.
Yes. Iko tayari kabisa.
Naam.
Shukrani sana.
Asante sana.
Umeniandalia chakula kizuri leo na kwa faida ya mtazamaji ameweza kuona kitu ambacho sisi tumekiandaa. Tuko pale pale katika kumwambia mtazamaji hiki tulichokiandaa kinafaa kuliwa na nini?
Hii saladi inatakiwa ule kabla ya kula.
Ule
Kabla ya kula. Nayo
mtazamaji hapo umeambia unatakiwa ule kabla ya kula.
kabla hujapata kile chakula kizito, basi ukianza na saladi inasaidia kupata hamu ya kula kile chakula.
Yeah. Kwa hiyo unatafuna tu hivi hivi.
Unatafuna, au kama sisi tusiozoea kutafuna yenyewe, basi ukichukua ubwabwa wako pale au pilau lako nyama na hiyo ukaiweka pale, inaenda vizuri zaidi.
Kwa pembeni. Aha, hapo nimekusoma vizuri.
Naam.
Mtazamaji wa Africa TV, bila shaka umekielewa kile ambacho sisi hapa tumekiandaa kwa siku hii ya leo. Ni chakula simple sana ambacho kama alivyosema Brother Siraj, hiki kinaongeza hamu ya kula kwa wale ambao kidogo wanaokaa na njaa muda mrefu, kidogo tumbo linakuwa halijafunguka.
Muda mrefu.
Kwa hiyo chapo kinaweza ikawa ni kifunguo kizuri sana. Unaweza ukula kabla ya kula. Kulikuwa na nyanya, kuna kitunguu, kuna ile bwana jina yake nishalisahau, lettuce, kuna hoho, kuna carrot, kuna na nini kingine na tango.
Lettuce, lettuce na tango, tango, tango.
Haya, mtazamaji wa Africa TV, bila shaka hivyo ndio vitu ambavyo tumeviweka humu. Hii ni salad yetu ambayo imekamilika na ina umuhimu sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Endelea kufuatilia vipindi hivi na vipindi vingine vyote vinavyoendelea hapa Africa TV. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi, nilikuwa na Chef Siraj. Endelea kutazama Africa TV.
Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu.